Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Pole. Usilie, ndo mchezo.
Mimi nimwambia huu mpira Marefari wanatu Marefari wanatumiza sana, marefari wanatumiza sana.
Pole, usilie. Shusha pumzi kwanza. Wanatumiza na nini?
Tunafunga goli wanakataa. Penalti mbili Kibu anafanyiwa foul katika ndani ya box, refa anakataa. Mpira gani tunaenda au tunaacha kazi zetu? Watu wanawekeza hela. Watu wanawekeza hela kwenye nchi, tuna uchungu na tamu, tunatoka mbali. Yaani wanatufanyia hivi. Yaani mambo gani yanafanyia bana?
Pole sana, pole sana. Bana, hivi ndivyo hali ilivyo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mama, habari yako?
Salama za leo mara.
Salama. Pole sana na matokeo.
Nashukuru, lakini ni kwa sababu ya kujifunga. Sio kwamba wamepambania goli. Tumejifunga wenyewe katika kuania kunani kujizuia. Bahati mbaya Kijili akajifunga, lakini kama ni wanaume tumeonyeshana humo ndani, ndio maana yake.
Wale wanaosema kwamba Young Africans sasa hivi sio mshindani wenu, anabaki kuwa mtani.
Miaka 20 na Yanga Afrika mpaka miaka 20.
Amefunga.
Mpaka aondoke yule mwana.
Amefunga. Leo amefunga.
Aondoke.
Leo amefunga.
Afunga nani?
Nakuuliza, leo amefunga. Leo amefunga.
Miaka 20.
Leo amefunga. Leo amefunga. Leo amefunga. Leo amefunga. Tumejifunga. Kwa hiyo wamepata ushindi, tumejifunga. Lakini wamecheza dakika 90. Tumejifunga bahati mbaya, kwani Mzize kujifunga kule akawapa watu pointi. Sasa shida iko wapi?
Ubora huu wa Young Africans ambao tumeuona, kuna matumaini yoyote kuendelea na michezo mingine ya ligi?
Tunaendelea na timu yetu ni bora. Yanga ni bora na sisi wa kwetu bora vile vile.
Mara 4 mfululizo mnafungwa.
Pote la pote. Pote la pote.
Haiwaumi.
Tumefungwa mara 3 sio mara 4.
Mara 4 mfululizo.
Kivipi? Leo Tumefungwa.
Leo mmefungwa. Lakini siku mmeruhusu goli.
Tumeruhusu goli.
Ndio, ndo kufungwa huko.
Kwa sawa, mara 4 mfululizo.
Unasoma pale 1-0.
Sawa, tunakubaliana na wewe. Ndio. Haina shida. Tunakubaliana na wewe.
Pole sana mama.
Asante.